Kila siku mimi jamani.
Hii nyumba ni ya kwako.
Yako kivipi? Mambo kusaidiana. Wewe inabidi unisaidie kutoa maji.
Kusaidiana nini?
Kila siku nitoe mimi maji jamani.
Mimi nafanya mambo mangapi mimi?
Kweli jamani jambo. Mambo gani nafanya? Mambo mangapi kila kitu kusaidia, kusaidiana ndani.
Wewe kaa huko ndani funga. Mambo mangapi mimi nafanya?
Hapa leo lazima shika zamu yako hiki kibakuli hapa ukachote naye maji yako ndani.
Mambo mangapi mimi nafanya?
Mwenzangu nitoe maji.
Wewe unafanya kazi gani humu ndani?
Wewe nafanya kazi gani? Tangia mvua inaanza mpaka mimi ndo naitoa maji ndani.
Kazi ni ya kwako kutoa maji.
Aha, tangia mvua ianze ndio ametoa maji ndani. Tangia mvua ianze mimi nitoe maji mimi, nipike mimi, nitafute mimi vyombo, kila kitu nitandike ndani mimi kweli? Wewe una akili wewe?
Kwa hiyo mimi ndo nifanye.
Wewe una akili kweli kweli wewe?
Mimi maji sitoi. Na ukicheza nitakupiga wewe.
Utoi eh? Nipige, nipige, nipige.
We?
Nakwambia nipige tuone. Kama mwanaume kwa unajiamini nipige.
Nitakupiga mimi, nitakupiga mimi.
Hey! Nani? Nipige nakwambia, nishakwambia nipige. Wewe si mwanaume unajiamini?
Jamani, jamani. Vipi tena jamani? Vipi? Eh? Kipande.
Sasa hivi.
Salama shemeji, vipi?
Ujinga.
Ah bwana, vibaya hivyo. Shemeji, mbona unakuta mzozo tena mpaka watu wanapita kuja sikia toka kule barabarani vipi? Salama vipi?
Ananiletea ujinga mimi, eti mimi nitoe maji.
Kipande, mwanamke usimshupalie hivyo. Mwanamke apigwi. Mwanamke apigwi. Hebu njoo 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 tuongee.
Bwana shemeji, ongea na mwenzi ajielewe. Kila siku mimi kazi tu kuchota ndani maji jamani.
Sasa shemeji hivyo.
Alafu useme sasa mimi sielewi, useme hivyo.
Mwanamke apigwi. Wewe ukipande wewe. Uko dunia gani? Hebu njoo njoo njoo.
Nitampiga huyu. Nitampiga mimi nakwambia.
Njoo. Njoo wewe, njoo wewe.
Nishai.
Njoo wewe nikupe nani wewe. Sikiliza, mwanamke apigwi. Hata wazee wa zamani walisema kwamba mwanamke huwa apigwi ila anapigwa na upande wa kanga. Na mimi nasema lo usemi ule kama vile umeukosea kosea, lakini sasa hivi kuna style mpya. Mwanamke apigwi. Wewe mwanamke umeweka mwenye ndani, umemuoa, unamlisha, unamvisha. Alafu anakujibujibu unamwangalia. Wewe. Wewe vipi wewe? Sasa hivi mwanamke wa dunia hii, sayansi hii, apigwe na upande wa kanga.
Ni kupiga tu.
Hapo ndipo unapokosea. Na wanakimbiaga. Mwanamke apigwe na upande wa kanga sasa hivi.
Mimi sijakuelewa vizuri.
Yaani unataka mpaka nitoe sauti sasa ndio shida yako. Unataka vitu unataka mimi sipendagi. Hamna watu.
Hamna.
Mko wenyewe.
Tuko wenyewe.
Sikiliza, mwanamke apigwe na upande wa kanga. Anapigwa na gwaji boy. Anapigwa na gwaji boy. Tena anakaa kimya na upako juu. Huyu anapakwa na upako anakaa kimya. Mwanamke kitu maneno maneno. Sio ni nini? Unapeleka gwaji boy aswa aswa.
Kwa hiyo tu. Hiyo tu.
Tu. Gwaji boy tu. Nenda kapeleke gwaji boy tena unaona mvua hivi.
Subiri, Gwaji boy tu. Sawa. Gwaji boy tu.
Peleka gwaji boy. Mimi nipo hapa.
Sawa.
Asipoteze maneno. Wanawake ndio tunaoa wenyewe. Alafu na wanakuzidi akili. Peleka gwaji boy. Kipande. Vipi ushaanza nini gwaji boy? Umeshaanza kabisa? Yaani nimemwelekeza mara moja tukashaelewa. Kiboko hatari. Sasa kipande hapo usinani useke mbwembwe. Haina haja kuweka staili nyingi. Staili ni moja tu. Kifo cha mende. Hatari. Alafu akianza tu kusema mama nakufa, si baba nakufa. Usiache waongo hao. Ukiona hivyo ndio utamusha kolea hapo. Wewe mtu aseme mama nakufa hapo anakaa umo. Mama anakufa anakimbia. Baba anapotea anakufa anakimbia. Lakini akisema hivyo tu ng'ang'ania koo kabisa, piga gwaji boy hapo. Kipande baba. Vipi? Wewe umechoka. Vipi? Fresh. Umepeleka? Umepeleka? Ile ile. Mimi sikushiki sababu unaona tayari ushaloa. Sasa umejirekodi? Umejirekodi?
Yaani itakuwa nijirekodi tena?
Unataka ujirekodi.
Je.
Yaani ndani kitu rekodi.
Je.
Sasa unaona yuko kimya na mpigo na upako. Wewe unasikia? Sawa nenda. Mwepesi sasa hivi. Na kaka simu kangu wako na hali ya hewa hii yani natamani ujirekodi yani.